There is no way utapenya bila uhusiano, bila kumjua, bila kupambanua ama bila kuguzwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. The Spirit gives life. And the word I'm bringing to you is spirit and is also life. And God himself is the Spirit. That shows the supremacy of the Spirit of the living God. We must be drunk of the Spirit of the living God. Lazima tukunywe Roho Mtakatifu wa Bwana. Waefeso 5 mstari wa 18. We must be drunk of the Spirit of the Lord. Be drunk of the Spirit of the Lord. Be drunk and be filled. Tuko katika nyakati ambazo hiyo drinking inaleta shida. Hiyo kukunywa inaleta shida. But this month before ishe na mwaka uishe, tutaomba tu ukunywe mvinyo wa Roho Mtakatifu. Hata katika ibada hii nitaomba tu ukunywe mvinyo wa Roho, usikie vizuri. That you be drunk of the Spirit, that you be filled with the Spirit. That is the desire of God. Ukuwe wa mtoto, ukuwe we ni muhuduma, ukunywe, uonje hiyo utamu wa Roho Mtakatifu. Uonje, uone, you test the Spirit. Uone vile alivyo mwema. Ni Roho ambaye ukimkunywa kwa ndani yako utaanza kububujika. Ambia Bwana, usichukue Roho Mtakatifu wako, usiniondolee Roho Mtakatifu. Do not take away your Holy Spirit. Kazini mwangu, kama unasoma katika masomo, kama unafanya kazi katika kazi, kama wewe ni mhubiri, Roho Mtakatifu should not depart from you. Bwana Yesu apewe sifa.